Mvua kubwa iliyonyesha mfululizo katika juma la tatu la mwezi Machi mwaka 2015 jijini Dar es Salaam imesababisha mafuriko ya maji katika maeneo yaliyo mabondeni na kuleta maafa ya watu kupoteza maisha na mali zao, ikiwemo kuharibika kwa chakula. Madhara makubwa zaidi yametokea katika eneo la Buguruni kwamnyamani, ambako nyumba za wananchi zimezingirwa na maji, hali iliyosababisha uharibifu wa mali na watu kupoteza maisha. Kufuatia hali hii, Machi 24 mwaka 2015, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete akiwa ameongozana na mkewe Mama Salma Kikwete ametembelea maeneo yaliyoathirika na kuwapa pole watu waliopatwa na mafuriko hayo.
Hali mbaya baba.
Bwana, nimeona. Tunajaribu tuone namna ya kuondoa haya maji.
Tusaidieni, maji machafu haya.
Kabisa ni hatari kweli.
Na chakula hatuna.
Na chakula mkuu wa mkoa yupo hapa atawatafutia.
Sawa, tusaidieni. Naumia.
Jamani, poleni sana. Irene, okay. Jamani, poleni sana. Jamani, poleni sana. Na sisi tumeona namna ya kusaidiana kuyaondoa haya maji haraka. Ndio, alafu tuangalie yanayofuatia baadaye.
Pamoja na kutembelea maeneo hayo, Rais Kikwete pia amejionea juhudi zinazofanywa na viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam na wilaya ya Ilala kuondoa maji yaliyokuwa yametuama Na kuzingira makazi ya watu.
Yaani tarehe 16 ndo maji yalipoanza, mvua zilipoanza kunyesha, ndipo pale maji yaliposhindwa kuingia kwenye mtaro husika ambao kupitishia maji kupeleka mtoni, na ndio pale ilipofikia hatua maji yanarudi sasa na kurudi majumba ya watu. Majumba ya watu yamejaa na maji yamefurika mpaka vitu vimeshindwa kuokolewa.
Na watu wamefanya utaratibu wa kutoa,
Watu wamefanya utaratibu wa kutoa na imeshindikana. Unaona, kwa hiyo
Baada ya kutembelea makazi mbalimbali ya wananchi walioathirika na mafuriko hayo na kuwapa pole, Rais Jakaya Kikwete amezungumza na wananchi hao na kuhakikishia kuwa serikali inachukua hatua ya kuyaondoa maji hayo na kuwasaidia walioathirika.
Viongozi wa wilaya wamenipa taarifa, mkoa amenipa taarifa, makamu wa rais alishakuja kuja kuona, na mimi nimeona leo nije nione jitihada zinazoendelea sasa hivi. Kwa jinsi nilivyoelezwa ni kwamba chanzo ni pale ambapo maji yanapokutana kuleta kwenye bomba hili ili kuyamwaga kwenye mto kuziba. Wanasema wamekuta kulikuwa na mawe ndani, kulikuwa na vinu. Kwa matokeo yake ni kwamba ile bomba limeshindwa kupeleka maji. Sasa kitu cha kwanza sasa hivi ndio tumechukua hizi pampu kutoka maeneo mbalimbali, tutayatoa yale maji. Mimi naamini mpaka jioni hali itakuwa tofauti sana. Tunachoomba Mungu tu kwamba isinyeshe mvua nyingine nyingi, lakini tukiongeza kasi pale hata ikinyesha. Sasa baada ya hapo tutalijenga upya hili bomba. Tulijenga upya hili bomba liwe kubwa zaidi, liweze kutoa maji mengi, lakini maombi yangu ni kwamba yasifanyike tena yale yaliyofanyika. Maana hili bomba lilijengewa chekeche, lakini naambiwa watu wamekwenda pale wakaiba zile nyaya, sio wamekwenda kuuza kama chuma chakavu. Matokeo yake ndio haya yaliyotufikisha hapa tulipofikia. Poleni sana. Walipopita kule wamesema watu wana matatizo ya chakula na vitu gani, kwa uongozi wa wilaya utashughulikia. Wanachosema kazi yetu ya kwanza sasa hivi ni kutoa hayo maji yatoke. Baada ya maji hayo kutoka, tutalibomoa upya ili bomba lote, tutalijenga upya. Wale ambao wako kwenye juu ya hilo bomba itabidi tu wapishe, tutawafidia, lakini itabidi wapishe na wasijenge tena juu ya hilo bomba. Na tuwaomba hao mainjinia watengeneze utaratibu mzuri zaidi hapo yatakapokuwa nakutana maji yanayotoka huku na yanayotoka kule yaweze kupata kwa kupita kwa urahisi, na isiwe rahisi kwa watu kufika pale kwenda kutafuta riziki kwa kuiba chuma kilichokuwepo pale, ambapo sio wamepata kilo ngapi. Sasa kwenda kuchukua chuma chenyewe hata kilo 3 hazikufika, lakini ndio unaona maafa ambayo yamewakuta watu kiasi hiki. Lakini bwana, wanadamu tuko sampuli nyingi. Kwa hiyo haya yamekushapita, na kama nilivyosema, tunawapa pole waliopata matatizo. Tutatoa haya maji, tutajenga upya hilo bomba, alafu tutaangalia na wale wenye matatizo mbalimbali. Uongozi wa wilaya huko, idara ya maafa ipo ya serikali itapita kuona namna gani tutawasaidia wale wananchi. Kwa ndugu zangu, poleni sana, poleni sana, tupo lakini tutaendelea kuwahudumia na kusaidiana tatizo hili liishe. Asanteni sana.
Wananchi waliokuwepo wakati wa ziara hii ya Rais Kikwete katika eneo la Buguruni kwamnyamani wamemshukuru rais wao kwa kuwatembelea na ahadi yake ya kuwasaidia.
Rais, tumejisikia vizuri na uzuri ambao tumejisikia ambao rais katuelekeza kwamba Sisi atatumtengezea bomba jipya ambalo hili bomba litakuwa ni suluhu kwa muda unaokuja na muda wa sasa. Kwa hiyo tunashukuru sana ujio wa rais.
Labda ujio wa Mheshimiwa Rais kutokana na jinsi alivyotueleza hapa, tunashukuru. Inawezekana mambo yakawa mazuri zaidi, tukaendelea kuishi kwa usalama. Kitu kikubwa ni kuacha kutupa matakataka na vile vile kuweka utaratibu kwamba wanapoweka chekeche la kuzuia matakataka yasiingie ndani ya mtaro, basi inatakiwa tusitoe tena.
Hayo ndiyo yaliyojiri wakati wa ziara ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alipotembelea eneo la Buguruni kwamnyamani ambako kumeathirika na mafuriko kufuatia mvua zilizonyesha mfululizo jijini Dar es Salaam.